Tumalizie kupekulia kurasa kwa hili. Meneja wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam, Bwana Imani Ernest Kasagala amesema tangu serikali itangaze juu ya kupigwa marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki ifikapo Juni mosi mwaka huu, mifuko hiyo imekuwa haitumiki kwa wingi ndani ya kituo hicho kama ilivyokuwa zamani, jambo ambalo linaashiria kuwepo kwa uelewa kwa wafanyabiashara na wananchi wanaotumia kituo hicho. Amesema kwa sasa wameendelea kuelimisha jamii ili kutambua kwamba Juni mosi hakuna mfanyabiashara wala abiria ambaye ataruhusiwa kuingia ndani ya kituo hicho akiwa na mifuko hiyo, na kwamba atakayefanya hivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Kwanza naipongeza serikali. Naipongeza serikali kwa maamuzi ambayo wengi waliyasubiria kwa hamu, lakini yakawa na kigumizi cha kuyatamka. Lakini baada ya waziri mkuu kuwa ametamka, makamu wa rais, waziri mwenye dhamana mazingira, sisi Watanzania walio wengi tumefarijika, hususani watumiaji wa kituo kikuu cha mabasi Ubungo. Sasa kwa kuliunga mkono, baada ya ile tamko tu la waziri, baada ya kile kikao cha mamlaka za serikali, sisi moja kwa moja tulikuwa wa kwanza kuwakaribisha wale ambao wanaweza kuuza mifuko mbadala, lakini pia tulianza kutangaza kwa nguvu sana kubwa, na wadau wengi walipokea hilo kwa namna nzuri sana. Ndio maana ukitembea ile alfajiri, mauzo mengi ya mifuko sasa hivi yanayofanyika ni hii mifuko mbadala. Plastiki zimeanza kupotea hata kabla ya tarehe yenyewe.
Sisi kama chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania tayari tumeshawapa elimu, na pale Ubungo Terminal tumeongea na manager, wanatangaza kwamba kuanzia tarehe 1 wahakikishe hakuna abiria atakayeingia kwenye basi akiwa na mfuko wa plastiki, kwa sababu ni kinyume cha sheria.